Imamu Shafi'i mwenye maneno kama vyembe, alaysa kadhalik? Mumesoma diwani ya Imamu Shafi. Imamu Shafi ana maneno hata anakwambia safihi akizungumza na wewe achana na yeye, yukhatibuni safihu bikulli kubhin fa akrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan wa azidu hilman kaudi zadahu lihraqu tiba wama ana biadimi ljawaba. Imamu Shafi shekhe, sikia maneno jemeni, ananitukana mimi safihi kwa kila njia, kachukia kuwa ni mwenye kumjibu. Sasa vile sinjibu huzidi usafihi na mimi huzidi upole. Mfano wake ni kama mfano wa udi, ukizidi kuchomwa moto huzidi kutoa harufu mzuri. Wama ana biadimi ljawab, akasema na mimi sikosi jawabu. Kuna mtu asema mtu akosa jawabu. Mtu akiamua kukunyamazia amekuhurumia, pengine ana majawabu kama atomic bomb shekhe. Waweza ukampa 10 akakupa moja akayeyusha 10, we mwenyewe ukarengwa kikwetu. Mafhumu? Lidhalika kun kal Imami Shafi wama ana biadimi ljawab. Kuna pahala alisema walakin mali lasadi tujibu lkilaba, alisema walakin mali lasadi tujibu lkilaba. Kisha kuna pahala pengine alisema sakattu ani safihi, sakattu ani safihi fadhanna anni ayaitu anil jawabi wama ayaitu. Imamu Shafi mimi nampenda katika maimamu kwa sababu ya mabomu yake. Asema sakatu ani safihi, nimeamua kunyamazia mpumbavu. Sasa kule kunyamazia, fadhanna anni ayaitu anil jawab, yeye akafikiria mimi nimeshindwa kujibu. Wama ayaitu, sikushindwa kujibu tu kwa sababu jawabu zangu ni nzito, hataziweza. Kimpiga moja atashtakia ulimwengu mzima. Mumenipata jemeni? Msiandame hizbu yoyote, ahzab ni nyingi sana. Na wewe hata usibabaike mtu akikuita anta hizbiyun. Yes, ana hizbi. Mimi pia huitwa hizbi, na mimi nawaambia katika mimbari, yes, mumenipa sifa zangu, ana hizbi, lakini nisbatan ila hizbillah. Huwezi kutoka kati moja kati ya kundi mbili, imma an takuna hizballah wa imma an takuna hizba shaitan. Fa ana hizbullah, faman anta? Aljawabu nafsika. Nawatakia kila la khairi ndugu zangu, wa atadharu ila Allah tabaraka wa taala, awape elimu yenye manufaa, awanufaishe kwa kile atakachowaelimisha. Mutoke ni wanajeshi wa kihakika, lakini si wanajeshi wa hawa wanaotisha. Na tukisema hivyo huwa ni hatari. Niliwahi kusema hivyo nikawekwa ndani vile vile, lakini nataka wafahamu wale wenye kufahamu ya kwamba tukisema wanajeshi ni wanajeshi wa kuitumikia dini, kwa maana wafuasi halisi wa dini na kujitahidi kufuata lililo sahihi katika dini, na hilo halitakufanya wewe ama kunifanya mimi niache kukosea. Fakullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina almaru ya'tarihi alkhalal wa ya'tarihi zalla lianna alkamala almutlaq lillahi tabaraka wa taala. Akhiran, kwa kuwa wewe mwanadamu na mimi mwanadamu, kun mir'atan li wa akun mir'atan li, kuwa kioo kwangu na mimi ni kioo kwangu. Kwa nini uwe kioo changu na mimi na wewe na mimi niwe kioo chako? Naweza kufanya kosa kibinadamu, sielewi, nsifahamu kama kwa anafanya kosa, wewe ukanifanya ukaniona. Si mnaenda kuangalia timu za mipira, na hapa pana ushabiki kweli kweli, lakini wallahi wao wanaokaa pale wanaitazama Simba, wale wanaokaa wanaitazama Yanga, wao ndio majaji na wanaopeleleza kwa kina ule mpira kuliko mchezaji mwenyewe. Mchezaji aweza kumpiga mwenzake teke la kimataifa, alaysa kadhalik, na akamwacha hapo chini anaofuatia mpira, na akiitwa akamwambia ile hakuna, sijampiga, na mtu uko chini katika sakaratul maut, yeye akasema kabisa, na akipewa red na hapo hapo akausukuma mikono nini bwana, kama kwamba kwa sikufanya lolote. Hakujiona, alomuona ni refa na alomuona ni wale watu wenyewe. Na ndivyo ilivyo katika mwanadamu. Hiyo nimepiga tu katika mchezo, kama nitatolewa fatwa pia nitolewe fatwa, lakini pia nimepiga huo na hata sijali, nimepiga ili kukurubisha ufahamu.
Au vipi hapo jamani? Ndivyo sivyo? Sasa siku zote hujielewi. Angalia nikupe kisa hiki kutoa kila pata. Wallahi cha mwisho hiki. Maana unajua kila ukisema upata lingine, kila ukisema upata lingine, tukishtuka hapa itakuwa ni leli. Watoto wangu, siku moja natoka siku ya Ijumaa nenda kutoa khutba Masjidur Rahma Bakarani. Hii hapa saa nshavaa, na mtoto wangu na hakika atacheka kwa sababu alikishuhudia iko kisa. Basi nimechukua khutba yangu nimeitia mfukoni. Basi nikaaga nyumba ya jamani, ombeni taufiki, nenda kwa khutba, Mwenyezi Mungu aipe taufiki inshallah. Haya, amin. Kifika mlangoni karudi mbio, na nikirudi nilirudi geji ukali. Saa yangu iko wapi? Jamaa kimya. Nimevaa kanzu bwana, saa nimeiweka. Mimi nasema saa nimeiweka hapa. Hivi sasa iko wapi? Nani ameiondosha sasa? Mkali mkali, hakuna amani, pengine na hizo hutuba pia zimeruka. Nikaitafuta sana, saa zinasonga kwa sababu ilikuwa ni wakati tena 6:30 karibu kwenda kupanda mimba. Basi ahli akaniambia, hebu tartibika kwanza, uiangalie kwa uzuri. Kumbe aitazama saa, lakini aniangalia hizo haraka na ukali na kutukua hukumu kabla ya uhakikisho wa kazi gani. Na ilikuwa darasa yangu ya jana hii. Wallahi, hebu angalia kwenye mkono wako, bibi yangu anambia, hebu angalia kwenye mkono wako. Na watoto nitazama, kiondosha kanzu sahi, basi niligeuka kwa kutahayari. Unafahamu? Wallahi sikusema lolote, alikuwa amenishinda, amenipiga goli la kimataifa Sheikh. Nitapiga tena mfano kwa sababu nitakafatwa. Alinipiga goli gani unajua? Goli kuacha goli, akenda kati, ule mchezaji akachegua namna kulipiga kwa usahali kwa sababu likuwa lango liko wazi. Ndivyo namna alivyonifunga bibi yangu Sheikh. Sasa aliponiambia itazame, kiangalia hivi, ndigeuka huyo nikaenda zangu. Yapitika hayapitiki? Nipitika. Wewe hutefuti shilingi 100 ziko mfukoni na ukatukana watu nyumba nzima, mpaka mwana wako ambia baba pesa hiyo hako, basi nawe fanya kana mimi toka tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbi. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Mwenyezi Mungu awajalie mutoke ni mabingwa wanavyoni. Watoke wanafikihi wa kihakika, watoke wana lugha wa kihakika, watoke maduati. Na mimi naomba Mungu watoke maduati aina mbili. Tena hapa sikichikieni amini hata nisikie sawa sawa. Mwenye kutaka kutoa fatwa afanyeje? Atoe. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, pahala patukufu hapa, mbele ya nyuso tukufu, mbele za watu walioata baba zao, mama zao, ndugu zao, nchi zao, lengo ni kuja kuitafuta pepo kwa ilmu shar'i. Namuomba Mwenyezi Mungu awafikishe katika ilmu shar'i. Moja. Namuomba Mwenyezi Mungu kikosi hiki akigawanye kwenye sampuli mbili. Sawa sawa? Kikosi cha kwanza wawe ni Abu Bakr Siddiq tu, hawa peke yao ni Abu Bakr Siddiq katika dawa yao, wataratibu kweli kweli. Si Abu Bakr Siddiq tu, Mwenyezi Mungu ujalie kundi katika watoto hawa wawe pia wana tabia ya Nabii Ibrahim ilofanana na Abu Bakr Siddiq. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani. Safi hapo. Kifanye kikundi chengine, na nina hakika jamaa hapo angojea na wengi watawekwa katika kundi hilo. Kifanye kikundi chengine wawe ni Umar bin al-Khattab.
Tena iwe si Umar bin al-Khattab tu, Umar bin al-Khattab alofanana na Nuhu alayhi salam, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu. Allahumma taqabbal du'aana. Watoke kina Umari na wale kina Umari wakitoka rihla yao ya dawa ya kwanza kabla sijakufa iwe rihla ya Kenya Mombasa Bakarani, ni wapokee Umariyat, alaysa kadhalik? Baada ya kina Umari, kisha hapo nitawaalika kina Abu Bakar. Kina Abu Bakar wakija waonyeshe watu pepo, waonyeshe watu huru laini, waonyeshe watu, alaysa kadhalika? Lakini wakija kina Umari ngangari tu, alaysa kadhalik? Hadha huwa alman. Taqabbal Allahu minna wa minkum inshallah wa jazakumullahu khaira.